Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Tutegemee kwa hivi siku za karibuni kufanya project kubwa na wasanii ambao tunaweza kusema A-list ambao wapo kwenye tasnia ya muziki.
Of course, tegemeeni wasanii wote ambao unawajua wewe, wakubwa wote wote nafanya nao na niko nao peace wote kabisa. Yeah.
Nauliza swali fulani hivi manake kwa muziki wa saizi una mambo yetu fulani. Unafahamu dogo mmoja anaitwa Dogo Rema?
Yeah, nafahamu. Msanii wa Doto Magari. Yeah.
Unafikiri kwa enzi zenu artist kama Dogo Rema angepata nafasi ya kusikika mainstream kama ilivyo sasa?
Of course asingeweza kupata nafasi kwa sababu mziki sasa hivi mziki umekuwa mwepesi. Alafu mziki sasa hivi hautaki uimbaji. Yaani ukishakuwa tu na ubunifu fulani tu, una vitu fulani tu ambavyo watu wanapenda, labda kama comedy kama nini, unapata nafasi, sio kama zamani. Ya zamani unataka uwe unaimba kweli, yani uimbe kweli, yani uimbe kweli. Mziki sasa hivi hauhitaji kipaji, yani unahitaji ujanja, unafanya una kitu gani, una ubunifu gani ambao watu watakupenda, waenjoy, wasikilize, wacheke, wafurahi, hivyo unakuwa unapata nafasi watu wanakusikiliza.
Ushawahi kupata malalamiko kutoka kwa underground kwamba bwana, tulienda kwa Clever pale lakini hatujapata nafasi, licha kwamba labda ameniambia nitoe shilingi kadhaa, nimetoa lakini bado sijafanikiwa kufanya ngoma, lawama zikawa nyingi sana. Ishawahi kutokea kwako?
Hapana, sijawahi kupata malalamiko hayo. Mi niko peace sana na wasanii wote, sibagui wasanii wadogo wakubwa, wote na watreat vizuri tu. Ya, sina hizo shida.
Mahusiano yashawahi kuharibu kazi yako?
Hapana, tusendekeze hivyo vitu katika mahusiano na kazi. Hapana, hawajawahi kabisa kuharibu kazi yangu, wala hajawahi kuinterfere chochote kile.
Kwa Clever ambayo watu wanamjua toka kitambo mpaka sasa bado hana mke.
Sijasema sina mke na watoto pia tayari wawili, kwa hiyo mahusiano hajawahi kuharibu kazi yangu, ila mahusiano ni mahusiano na kazi ni kazi, kwa hivyo yeah.
Unafikiri pengine mitandao ya kijamii inasaidia sana muziki kuwa kama ile level ambayo sasa tumefikia?
Of course muziki, mitandao imesaidia sana. Sasa hivi muziki umekuwa digital platforms, mambo yamebadilika. Kwa hiyo wasanii sasa hivi unakuta wanafaidika sana kupata pesa kwenye mitandao kuliko hata kupiga shows na nini na vitu kama hivyo. Yeah, iko hivyo.
Moja kati ya kitu ambacho kipo kwenye bio yako, kwa maana biography, namna ambavyo mtu anajitambulisha, umeandika kwamba wewe pia ni mwimbaji. So tutarajie kumuona Clever anafanya kazi za kuimba zaidi kuliko kufanya production.
Mimi nilianza kuimba kabla ya kuwa producer. Kwa hiyo baadaye nikaamua tu nitulie kwanza kwenye production, afu swala la kuimba nikaweka pembeni sana, ila naimba na project zangu zipo, nyimbo zangu zipo. Kwa hiyo nikiamua tu muda wote nizitoe nitatoa, ila sija tayari kuzitoa kwa sasa hivi. Kwa hiyo nataka tu nisitaki kwenye production nifanye kazi zangu hivyo. Kwa hiyo nikiamua kutoa muda wote tu nitazitoa. Yeah.
Kuna hii tabia pengine au kuna hii trend kwamba kuna maproducer, kuna nyakati mtu producer anafanya poa sana, alafu inakuta wakati unakuta unasikia bwana kashaachana kabisa na kufanya production. Hii inaleta tafsiri kwamba pengine production kwa upande wenu nyinyi haiwalipi.
Hiyo inategemea sasa na mtu mwenyewe anafanya nini au ana mipango ipi. Unajua kila mtu ana mipango yake katika maisha. Yeah. Kila mtu ana mipango yake. Ndio kama hivyo nakwambia mimi nilistop, lakini nimerudi tena kwa sababu nimeona muziki nahitaji kufanya vitu ambavyo nahitaji kuvifanya. Umeona? Kwa hiyo hiyo inategemea na mtu mwenyewe ana mipango yake. Kwa mimi mipango yangu ndio hiyo. Yeah, sasa sijajua mtu mwingine mipango yake.
Ni kipi ambacho hasa kisha kukuumiza kwenye game ya au tuseme kwenye tasnia ya muziki?
Hapa hamna kitu ambacho kiliniumiza. Vitu vyote ni vya kawaida tu. Yeah, hamna kitu ambacho kusema hichi kimeniumiza. Hapana, kawaida tu.
Yaani hakijawahi kutokea kikwazo kwako, yani kila kitu kimeenda smooth?
Yeah, hamna. Vikwazo ni vya kawaida tu, lakini sio kusema kwamba hichi mpaka ukikumbuka kusema da hichi, hapana. Vikwazo tu vya kawaida kimaisha kama maisha mengine, lakini hamna kitu kikubwa kusema kwamba ni kikubwa sana, hapana. Yeah.
Kuna wasanii ambao wanakuja wanafanya hit song labda mbili alafu baadaye wanapotea. Kwa mfano wewe ni mmoja kati ya producer ambaye ulimfanyia ngoma Waitonia Masebene pamoja na ngoma nyingine ile ambayo inaitwa, kuna ngoma ambayo alifanyia kwako ya Wivu, Wivu Wangu ni moja kati ya ngoma ambayo imetoka mikononi kwako.
Binafsi kama producer huwa unajisikiaje msanii anakuja kwako anafanya ngoma inaenda mjini, alafu baada ya hapo anapotea, haonekani mjini kabisa, au pengine anafanya ngoma lakini ngoma haziendi kama ilivyo mikono yako binafsi?
Sasa hiyo inategemea sana msanii wenyewe. Wasanii unajua hiyo sana iko nje ya mimi, umeona? Hiyo inategemea na wenyewe wasanii, promotion zao na vile wanavyojipanga, management yake, mipango na vitu kama hivyo. Lakini mimi ninachojua nafanya kazi na wasanii na msanii ninapofanya naye kazi lazima nihakikishe nyimbo anavyoitoa unashirikiana naye kuipush, so unamwachia tu msanii, lazima mshirikiane kuipush ili mfikie yale malengo, kwa sababu nyimbo itakapofika sehemu na wewe pia unakuwa unafaidika. Unaona? Yeah. Kwa hivyo.
Moja kati ya comment ambayo binafsi hata mimi ishawahi kuniumiza kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba unashare kazi zako ambazo ushafanya zamani, ili pengine kwa kizazi hiki kilichokuja ama wengine wanaita kizazi cha 2000 kielewe kwamba hii ngoma nilifanya mimi au hii ngoma ilitokana na mimi, lakini unakuta mtu ana comment vitu tofauti tofauti. Hujawahi kuumizwa na aina ya comment kama hizo?
Afu mimi waga mara sifuatiliagi sana comment sana, yani sio mtu wa kufuatilia sana comment, mara chache sana. Kwa hiyo hata mtu kama akiongea kitu kibaya, aongee kizuri, sawa tu. Alafu mimi sijaposti nyimbo za zamani, mimi ninachokifanya na posti ni zile beat tu. Yeah, kwa hiyo wenyewe tu wanakuwa nakumbuka, hii beat ya wimbo fulani, hii beat ya wimbo fulani. Yeah, hivyo tu wanafanya tu kama nafanya tu kama napenda tu kufanya kwa sababu ni beat zangu nilifanya hivyo. Kwa hiyo hamna mtu yote anayenizuia. Yeah, iko hivyo. Yeah.
Ukipita mtaani watu zaidi huwa wanakutambua kwa kutokana na ngoma zipi kati ambazo wewe umezifanya?
Hilo swali gumu. Mimi nimefanya ngoma nyingi sana. Sasa huwezi kumuuliza mtu, unanitambua kwa nyimbo ipi? Unanitambua? Hiyo hapa.
Hiyo hawezi kuuliza, lakini ukipita mtaani, yani kuna ile namna ya kusema kwamba fulani yule yule alifanya ngoma fulani.
Wananitambua tu, wananitambua. Kila mtu sasa hapo anakuwa na choice yake. Da, bana, ngoma ya nani ulipiga? Ngoma ya Matonya uliua. Yeah, kila mtu anakuwa ana ushabiki wake. Yeah, kwa hiyo watu wananitambua tu kama Sheddy Clever, kazi nilizozifanya, kwa kila mtu anakuwa na machoice yake. Bana, huyu alifanya ngoma hii, huyu alifanya ngoma hii, hivyo vitu kama hivyo. Huwezi kusema tu mtu alinitambua kwa nyimbo hii, hapana, hapana. Sasa wanasema nivute kwako kwa sababu ndio wimbo ambao ulinitambulisha. Yeah. Iko hivyo bro.
Kwa hiyo tuseme kwenye beat tuseme au ngoma ambazo umezitengeneza binafsi, Nivute Kwako ni ngoma ambayo imekutambulisha na imefika mjini. Binafsi kwangu mimi naweza sema hit song moja kati ya hit song kubwa za Dayna Nyange pamoja ni Nivute Kwako. Nakumbuka kipindi hicho tuko shule, tuko wadogo kabisa, tulikuwa tunasikiliza. Mipango yenu wewe na Dayna mpaka sasa ikoje?
Hatuna mipango yoyote. Hatuna mipango yoyote na Dayna. Ila tu tulibaki kwa producer na msanii ya brother and sister, but hivyo hatuna mipango yoyote. Ni msanii tu kama wasanii wengine ambao tunafanya nao kazi. Hatuna mipango na wala hakuwa msanii wangu. Yeah.
Kuna madogo ambao pengine wapo mkoani au wako Dar es Salaam, ule madogo ambao wanachipukia, lakini huwa anakuwa na ile hofu kwamba nikienda kwa Clever pale hivi nitapata nafasi kwa ile kurekodi pale, nitakuta wasanii wakubwa, sitopata nafasi. Unafikiri huu uoga wao wako sahihi kuhofia hicho kitu ambacho wanakihofia, ama pengine ni uoga wao binafsi?
Nadhani ni woga tu wa mtu kutokujiamini, kuwa nawaza tu labda kitu fulani hivi, lakini mimi niwaambie tu wasanii, mimi niko poa, niko peace tu, amani, upendo, yeah, love, yani watu wakaribie tu studio, wasiwe na woga wowote, wasiwe na wasiwasi wa kitu chochote kile. Yeah, wafanye tu fresh. Studio ni ya kwetu wote, watu wakaribie. Yeah.
Yes, ya Clever, kwanza binafsi nikupe hongera kwa sababu kati ya watu ambao wameufanya mziki kuwepo hapo ulipo leo hii umechangia sehemu kubwa sana.
Shukrani. Yeah. Yeah.
Ambacho ningependa kujua kwako, unahisi unapewa ile heshima ambayo ulistahili kupewa kwa namna ambavyo umeufikisha mziki ambapo umefika sasa hivi? Umechangia pia kuufikisha ulikofika sasa hivi.
Of course heshima naipata hiyo, na of course hiyo na hiyo heshima naipata kama Sheddy Clever.
Mm, mm,
Yeah, watu wana appreciate japokuwa wengine hawa appreciate, lakini huwezi kumlazimisha mtu, ya iko hivyo.
mm.
Yeah, iko hivyo.
Na unaridhika na hiyo
Of course naridhika na maisha yanaendelea, kwa sababu hata hivi tumekutana na nyinyi hapa leo ni kwa sababu ya muziki. Hiyo ni heshima ambayo pia mmenipa, umeona?
kabisa.
Yeah, kwa hiyo
Nataka pia nijue kutoka kwako ukiwa kama producer ambaye hatuwezi kukuita mkongwe, lakini umefanya mambo makubwa sana kwenye tasnia ya muziki.
Yeah.
Kinatokeaga nini? Baadhi ya wasanii anafanya na producer huyu kazi, anapata mafanikio makubwa, lakini baadaye tena unaona kuna kahamia kwa producer mwingine.
Yeah.
Hii inasababishwa na nini?
Unajua hamna producer wa msanii wala hamna msanii wa producer.
Mm.
Wasanii wote tunategemeana. Huwezi kufanya kazi siku zote na mtu mmoja.
Mm. Mm.
Umeona? Ndio maana hata dukani kuna duka la nguo, kuna duka la huyu, kuna duka la huyu, huyu anauza nini, maduka yako mengi. Umeona?
Mm.
Kwa lazima uchanganye. Huwezi kuwa tu siku zote na mtu mmoja, hapana. Hata mimi pia nilikuwa na wasanii wangu ambao nilikuwa nawasimamia, lakini nilikuwa nawaruhusu wafanye kazi na watu wengine. Umeona? Hivyo. Kwa hiyo huwezi kumlimit mtu au kufanya kazi tu na mtu muda wote.
Mm.
Yeah, kwa hiyo inaruhusiwa sana, sio kitu kibaya.
Kabisa.
Yeah.
Ukimuona Diamond leo hii yuko pale, anaiwakilisha nchi na ni kati ya vijana ambao zamani walikuwa wakicheka. Nadhani mlikuwa na masiara yenu. Kitu gani unakikumbuka sana? Moment zipi ambazo watu hawajui lakini mlikuwa mkizifanya kipindi hicho sana studio, na ni mtu wa namna gani?
Moment mimi nadhani hamna kitu kikubwa sana ambacho nakumbuka. Ni moment za kawaida tu, studio sessions hivyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu muda wote tulikuwa tunakutana studio tu.
Mm.
Tulikuwa tuna maisha mengine zaidi ya studio tu. Kwa hiyo ni moment tu hizo ambazo unakutana na wasanii wengine wote, basi hakuna kitu kipya.
Mm. Imetokea hii scenario ya MBOSSO ya Power, wimbo wa Power. Mwanzo ilionekana Diamond kashiriki kwenye kutengeneza.
No comment. No, no, tuachane na no,
Sijamalizia swali langu. Nitaka kujua kuhusiana na namna ambavyo studios na kwamba wasanii pia wanashiriki, wanasaidiana studio kwenye uandishi wa nyimbo. Nitaka kujua hiyo kwako pia ilikuwa ikitokea hizo moment.
Of course wasanii wanashirikiana sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.